Mimi Mheshimiwa Kaburu wa Kaburu, ikiwa katibu mratibu wa chama cha UDA kaunti hii ya Kakamega, nataka kuchukua fursa hii kusema mambo machache kuhusu kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka kusema ya kwamba vyombo vyetu vya usalama ikiwemo DCI hapa kaunti ya Kakamega mumefanya jambo lililo nzuri kumkamata Mheshimiwa Oparanya. Hii ni kwa sababu kwa siku nyingi Mheshimiwa Oparanya amekuwa akitumia gari la kiserikali, gari ambalo wakati alitoka kwa ofisi, gari KCL Prado, ilitakikana awache hilo gari, afanye handing over ya hiyo gari kwa gavana Fernandes Barasa. Hakufanya hivyo. Mheshimiwa Oparanya kwa kitendo cha uhalifu aliweza kubadilisha usajili number plate ya hilo gari likawekwa number plate ya binafsi, na amekuwa akitumia mali ya serikali kwa njia ambayo ni ya uhalifu, njia ambayo si ya kisheria. Tungependa kumuuliza DCI kuhakikisha ya kwamba vile vile afanye uchunguzi zaidi kwa yale makosa ambayo Oparanya alitenda akiwa kwa ofisi, ikiwemo ni wizi wa pesa ambayo ilitengwa kujenga stadium yetu ya Bukhungu, mamilioni ya pesa hadi ya sasa haijaisha. Pesa vile vile pia ya kujenga hospitali yetu Referral Hospital ambayo haijaisha, mradi ya hospitali wa Shamakhubu pale Shinyalu sub county, vile vile pia hospitali ya factory ya majani kule Madala kule Shinyalu. We are asking the investigation officers ya kwamba wasikuwe compromise, let Oparanya face the law like any other person. Na wakina mama county, wakina Elsie ndio walikuwa wakishare na yeye hiyo pesa. We are asking you also to desist from protecting thieves. Even you, Mama Elsie, you must be investigated because zile pesa ambayo umepewa za kufanya maendeleo kwa kaunti hii ya Kakamega umeiba, hizo pesa hazijafanya kazi. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi ndio Michael Amalemba, naibu wa katibu mratibu wa mipango katika chama cha UDA kitaifa. Tunaambia serikali ya Kenya ya kwamba watu wasiingize siasa kwa kushikwa kwa former governor Kakamega Oparanya, kwa sababu Oparanya ako na makosa yenye sisi wananchi wa Kakamega tunaona. Oparanya ameiba gari la kiserikali la kaunti ya Kakamega na akabadilisha namba na ameweka KCL. Wananchi tunajua serikali mwelekeo ambayo mmechukua kushika Oparanya kwa wizi ya gari ya kaunti, mchukue hiyo mwelekeo. Oparanya kama itawezekana afungwe na watu mtoe rais kwa hii maneno ya Oparanya kushikwa. Maana yake Oparanya aliiba gari ya serikali kama William Ruto baada hajakuwa rais wa Kenya. Kama tunatanganya ameiba gari ya serikali, waende waangalie gari ya serikali, namba yenye iko nje ni tofauti na namba yenye iko kwa nje ni tofauti. Oparanya ako na makosa mingi. Tutoe siasa kwa maneno ya Oparanya kushikwa, tutoe rais kwa maneno ya Oparanya kushikwa. Oparanya afungwe kwa kutumia vibaya mali ya serikali. Akiwa gavana wa hapa, kuna makosa ametukosea ikiwemo ufisadi kwa project zake ambazo alifanya. Pia Oparanya achunguzwe, maneno ya Shamakhumbu, maneno ya Madala Factory, maneno ya Kakamega General Hospital. Oparanya achunguzwe sababu ametukula Kakamega, na tunashukuru serikali kwa kushika Oparanya.